Naam, kwenye biashara, wafanyi biashara wametakiwa kudumisha uadilifu katika matumizi ya akili mnemba ili kukabili tishio linaloongezeka la uwepo wa habari potovu.
Wanenaji kwenye tamasha la mwaka huu la vyombo vya habari barani Afrika wamesema kwamba programu ya akili mnemba zinazidi kuwa na changamoto ama changamoto za kutumiwa visivyo na kunaweza kusababisha kuenea kwa habari za uongo, kushawishi maoni ya umma na vilevile kudunisha imani ya umma kwa mitandao.
Maafisa wa ngazi za juu wa kampuni za kiteknolojia, wabuni sera na wanasayansi wa data wamekongamana jijini Nairobi kwa makala ya mwaka huu ya tamasha la vyombo vya habari barani Afrika. Mada kuu katika tamasha hiyo imekuwa matumizi na athari za kiteknolojia ibuka kama vile akili mnemba katika biashara. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Baraza Media Lab, Maurice Alo, amesema wenye biashara hawana budi kuhakikisha kuwa mifumo yao ya akili mnemba inapatia kipaumbele ukweli, uhakika na haki.
A lot of ethical issues around AI itself. Garbage in, garbage out. So AI is fed with data that was scraped from newsrooms or scraped off the internet, right? And if it's not representative, first of all, of the larger population that we have in Kenya or in the continent, then you'll not get that information distilled. So that means we have to also work to create more content so that you can get real content that you can use.
Kwingineko, serikali imehimizwa kuharakisha utekelezaji wa mswada wa marekebisho ya sheria ya utalii wa mwaka 2024 ambao unalenga kutoa mwongozo kuhusu mbinu za serikali za kupendekeza vivutio vya utalii humo nchini. Hatua hiyo itajumuisha kubuniwa kwa taasisi ya utafiti kuhusu utalii ambayo inatarajiwa kuongeza uwekezaji katika ufadhili wa maeneo ya kitalii humo nchini.
We have taken it upon ourselves to start marketing this county vigorously because we believe that once we get tourism here, we get tourists here, we have two advantages. One, it will improve the local economy by creating employment for young people. It is going to create money for traders.
Mwishowe, taasisi za elimu zimehimizwa kutoa mafunzo ya ujuzi hitajika ili kuwezesha wanafunzi kushindana vilivyo katika uwanda wa ajira.
One of the benefits and one of the things that I would love to do is set up a networking platform for sponsors and SMEs and corporates that come on board together with the participants to connect. So that would be a closed networking event. Yeah, so bringing candidates closer to potential employers.
Frederick Muki, Darubini.